Kristo wapenzi, ni wakati mwingine tena Mungu ametubariki wakati huu. Tunaendelea na funzo letu katika kitabu chetu ambacho tutaendelea nacho, Exodus sura ya 10. Tuliona vile Farao alivyokuwa na moyo mgumu wakati ambapo alikuwa ameona mambo maajabu ya mvua ya mawe, lakini anawaambia wana wa Israeli, nenda Musa ukainue mikono mbele ya Mungu, mimi nitakubali, hamtakaa zaidi, mtaondoka. Na Musa kweli alitii na akaondoka, akaenda mbele ya Mungu na akainua mikono yake juu, na pale mvua ikatulia mara moja na mambo ikawa imetulia. Lakini lo, Farao hakukubali, alirudi akabadilika na roho yake ikawa ngumu tena. Hebu tuangalie tauni ya 8 ambayo Mungu anasababisha nje katika kitabu cha Kutoka 10, tuone hapo mstari wa kwanza mpaka wa 20. Kwa hivyo hii tauni tuangalie, wakati mambo yalikuwa magumu namna ile na Farao amekuwa haelezeki, yani huyu mtu hata kweli alikuwa na ugumu sana wa moyo. Mungu alimfanya kuwa mgumu sana. Kwa hivyo wapenzi, tunaona ya kwamba wakati ambapo moyo wake umekuwa mgumu namna hii tunaona hataki kubadilika na hataki, anakaa tu vile roho yake inamwambia. Kwa hivyo wapenzi, Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, kwa kuwa mimi nimeufanya moyo wake mzito, nipate kuzionyesha ishara zangu hizi kati yao. Yaani Mungu anamueleza Musa vizuri sana. Ati hata ukiona mambo, kwa sababu hata Musa mwenyewe angekufa roho. Yaani naenda mambo yanatendeka tena, Mungu unaacha tena yanatendeka. Pengine angefanya vile Yona alifanya wakati alitumwa Nineve, anasema mimi nimekuja ili uweze kuadhibu hawa watu na wewe bado unawasamehe. Kwa hivyo hata Musa angeweza kuwa namna hiyo, lakini Mungu alikuwa anamtobolea siri, anamwambia mimi ndiyo nimefanya hivyo ili moyo wao uwe mgumu, ili watu ama dunia yote iweze kuona ishara za Mungu. Mambo mengine inatendeka ili tuweze kuona ishara za Bwana. Kwa hivyo wapenzi, naye akaambiwa ni lazima aende tena kwa Farao ili amueleze jambo atakalotenda wakati huu, naye upate kusema masikioni mwa mwanao na masikioni mwa mjukuu wako, na mambo gani niliyotenda juu ya Misri na ishara zangu nilizozifanya kati yao, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Mungu. Hapa ni Mungu anaeleza Musa mambo ambayo unaona nikitenda, mambo unaoona yakitendeka hapa Misri, na vile umeona hizo janga zimewakuta zote. Mimi nataka hata wewe Musa mkiwa na Haruni mtaeleza watoto wenu na wajukuu zenu yale mambo mliona, kwa sababu yao ndiyo Mungu alisababisha hayo mambo kutendeka. Kwa hivyo mambo mengine yanavyotendeka, Mungu hutaka tuyaone ili tuambie watoto wetu vile Mungu hutenda. Kwa sababu tukienda katika nchi zingine za ugeni ama kule kwetu, mambo yamebadilika sana. Watoto siku hizi si kama zile mila na desturi za zamani, watoto walikuwa wanatii, mambo inaenda sawa sawa. Hapana, siku hizi mambo yamebadilika. Mambo ya kuweka ulimwenguni kwenye kiganja cha mkono imekuwa rahisi, internet. Sasa watoto wote ni wajuaji, kila mtu anajua. Au ukijaribu kuambia mtu hivi, mtoto wako nyumbani unamwambia hivi, anakuambia baba wewe hujui kitu, mimi najua. Mama wewe hujui, mimi najua. Kwa sababu sasa mambo yamebadilika wapenzi. Na ndipo Mungu anatukumbusha kupitia kwa Musa ati ninatenda haya mambo yote ili muweze kuambia vizazi vyenu ya kwamba Mungu alitenda haya, ili waweze kujua ya kwamba Mungu ni Mungu. Kwa hivyo basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania. Na anarudia Bwana Mungu wa Waebrania, kwa sababu sana hatumii jina la Israeli, kwa sababu jina la Israeli lilitokana na Yakobo. Lakini sasa anatumia jina lile la zamani lililoanza na Ibrahimu wakati alinunua shamba kule kwa kuzikia mkewe kwa wale jamii ambao walikuwa wanaitwa Waebrania. Kwa hivyo waliitwa Waebrania kulingana na kule walilonunua lile shamba la Makapela ili Abrahamu aweze kuzika mkewe, na ikawa ndiyo makaburi yao. Hapo ndipo jina hilo lilipoanza. Kwa hivyo sasa yeye Mungu anarudi katika historia hiyo, ni kukwambia anarudi kuheshimu mbegu ya ile ahadi ama agano waliloweka na Ibrahimu. Kwa hivyo ndiyo maana Mungu anafanya haya, na unapata hiyo wapi? Katika kitabu cha Mwanzo 15. Hapo ndipo Mungu aliitisha dhabihu zake na akaletewa na Abrahamu, na alipoletewa wakaingia katika agano, agano la damu, na akamwambia ya kwamba atambariki na watoto wake watakwenda utumwani miaka 400 na baadaye atawarejesha. Ndiyo maana jina Waebrania linarudiwa, na ni lazima uelewe kwa nini linakuja. Linaweka akili zako mara moja kukumbuka agano la Mungu na Ibrahimu. Kwa hivyo wapenzi, anasema hivi Mungu wa Ibrania, anasema hivi, je, utakataa hata lini kujinyenyekeza mbele zangu? Yaani Mungu anamwambia Musa, muulize Farao, utakuwa namna hiyo, yaani utakuwa mgumu mpaka wakati gani hata kujinyenyekeza mbele zangu? Yeye, wape watu wangu ruhusa waende ili wakanitumikie. Anamwambia wape watu wangu ruhusa, hiyo tu ndio inanifunga. Kwa hivyo ukiwapa ruhusa, mimi sina maneno na wewe. Kwa hivyo wapenzi, hata wakati wote Mungu hana shida na shetani. Aliwafukuza kule mbinguni wale waasi, yeye hashughuliki nao, lakini wakati wanakuingilia wewe na mimi na wengineo, hapo ndipo hasira za Mungu zinawaka. Wakati shetani anakuingilia, hapo ndipo hasira za Mungu waka. Kwa hivyo wakati Farao anakataza wana wa Israeli, wana wa Ibrania waende wakamwabudu Mungu, hapo ndipo hasira za Mungu zinawaka. Na ndipo anatenda maneno haya. Anasema au kwamba wakataa kuwapa watu wangu ruhusa waende zao. Tazama, tazama, anampa onyo tena. Tazama, kesho nitaleta nzige. Kesho nitaleta nzige. Nimekuwa nikiwaeleza mambo ya nzige nzige vile nakuja. Sasa Mungu anaileta kesho katika nchi ya Misri. Amempa onyo. Na nzige ni mambo mengine. Basi waingie ndani ya mipaka yako. Yaani hawatakuwa nje ya mpaka wa Misri. Watakuwa tu ndani ya nchi ya Misri. Mipaka kama ya Gosheni na majirani, nchi zile zilikuwa za majirani nyakati zile, hayataguzwa. Lakini Misri, nzige watakaa ndani ya mipaka yake. Wakati shida inapokuja nyumbani mwako, haiguzi jirani. Inakuguza wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unajua shida hiyo. Na hivyo kama ni Mungu ameachilia hukumu, inakuwa pale kwako tu. Na kwa hivyo wapenzi, ni lazima ujue namna ya kumwendea Mungu na kunyenyekea. Kwa hivyo wapenzi, Farao hakuweza kupata hilo. Basi Mungu akasema, nitaleta nzige waingie ndani ya mipaka yako. Yaani kule watatoka, hawatoki ndani ya mipaka hii, watakuja kutoka nje waingie ndani ya mipaka yako. Wakati wote hata nzige wakija katika nchi zile za Afrika, kule Asia na kwingineko, wakati zinakuja hazitokagi ile nchi zimekuja, huwa zimetoka sehemu zingine ambazo hata sisi wenyewe hatuwezi kukueleza ni kuambia ati nzige wanatokaga wapi ama nini. Hiyo ni siri ya Mungu. Na zinatoka. Mwaka jana zilikuwa kule Kenya, mwaka juzi zilikuwa Kenya, zilionekana sasa, na zilikuwa katika nchi fulani fulani na zikaenda. Watu waliomba na zikaenda, hazikuweza kuleta madhara sana. Watu wakiomba mambo mazuri yanatendeka. Kwa hivyo wapenzi, na alisema ya kwamba watakuja waingie katika mipaka yako. Shida yako wakati umekosana na Mungu wako haiendi kwa jirani, inakujaga direct kwako. Kwa hivyo ndugu, jifunze kuomba. Dada, jifunze kuomba. Jifunze jinsi ya kuweza kunyenyekea mbele ya Bwana. Nao watu watafunika, nao watafunika uso wa nchi, mtu asipate kuona hiyo nchi. Nao nzige watakula mabaki ya hayo yaliyopona, yaliyowasilia. Baada ya ile mvua ya mawe watakula kila mti umeao kwa ajili yenu mashambani. Mungu anawaambia sasa, wakija hautaona mchanga, watakuwa wamejaa. Wanakuwaga namna hiyo hawa nzige. Wakija hauwezi ona mchanga. Anamwambia haitaona kwa sababu nyasi, kila kitu itakuliwa. Kule jangwani hakuna nyasi, lakini aina yote ya mmea, kwa sababu huwa wakati mwingine wakati wa mvua kule jangwani kuna zile bingiri, bingiri mnaita namna shonge, bingiri huwa zinamea huko na aina fulani za miba kadha kadha. Sasa hizo zitaliwa zote, na mimea yote ambayo imepandwa kwa sababu ya mwanadamu Yote italiwa na hawa iliyosalia wakati wa mvua ya mawe. Yaani anamwambia hakuna kitu sasa kitabakia. Kwa hivyo hata ile ngano na nini alisema miche na nini zilikuwa zimebaki, sasa inaonekana wakati wa nzige mambo ni mengine. Na nyumba zako na nyumba za watumishi wako na nyumba za Wamisri wote zitajawa na nzige. Nzige watakuja mpaka ndani ya nyumba, watakuwa mpaka mahali mnapoishi. Nzige wataonekana kwa wingi. Mfano wake baba zako wala baba za baba zako hawakuona. Yaani anamwambia kizazi cha tatu mpaka cha nne hawakuwahi kuona nzige ambazo zitakuja wakati huu kesho, ambazo nitawaachilia. Tangu siku walipoanza kuwapo juu ya nchi hata hivi leo. Basi akageuka na kutoka kwa Farao. Musa akaondoka. Aliposema ujumbe aliondoka. Na hapa natakiwa tujifunze jambo moja. Wakati unamaliza ujumbe ambao umepewa kupeana, usiongeze mambo yako. Usiende kusema unajua inaweza kuwa hivi ama vile. Hapana. Wewe peana ujumbe na uondoke. Usiongeze hata neno moja, sema vile ulivyotumwa. Watu wengi huwa wanapotea kwa sababu wakiongeza wanaongeza kama hawa. Hawa yale mambo aliongeza si ile alikuwa ameambiwa na Adamu, na ndio ikawa shida sana. Shetani akapata nafasi ya kupenya. Wakati wote sema ulivyotumwa, hata kama ni mzazi wako amekutuma, ya kariri yale maneno uliyoambiwa. Wacha kuongeza yako, kwa sababu wakati wote utaongeza maneno yako huwa imebadilisha maana ya jambo uliloambiwa ukaseme. Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Yaani watumishi wa Farao wanauliza Farao, huyu mtu yani Musa, wanaangalia Musa, huyu mtu atakuwa tanzi kwetu hata lini? Maana ya jina tanzi linatokana na jina kitanzi. Kitanzi ni ile kamba unaweka shingoni ya kujinyonga. Wakati unataka kujinyonga, hiyo fundo unafunga, tunasema ni kitanzi. Na ndio sasa anauliza, atakuwa tanzi, atakuwa yani ni kamba ya kutunyonga mpaka lini? Yani wewe Farao huwezi fanya kitu. Ni kwa lugha nyingine ni kumwambia Farao, fanya kitu, maliza huu mtu, ua, ondoa. Hiyo ndio maana yake, atakuwa tanzi kwetu mpaka lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao. Kama basi Farao hataki kumalizana na huyu, basi si wape ruhusa waondoke. Sisi tumepata tabu za kutosha. Watu wameanza kulalamika katika Misri. Wameona Farao amekuwa mgumu na ndio wanateseka. Ndio maana ya hili jambo, atakuwa tanzi mpaka lini? Wanataka aidha amuue huyu Musa ama amuondolee mbali, kama sivyo apeane ruhusa watu wa Mungu waondoke waende zao. Basi watumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika. Yaani wanamuuliza Farao, yaani wewe Farao hujaona Misri kwisha, nchi yetu kwisha, haina kwisha, imemalizwa kabisa, wewe haujaona? Wanauliza mfalme wao. Sasa kwa sababu tayari hao wako kule vitongojini, wako kule mashinani, wameona watu wanatabu, watu ni kuzikana kila siku, mambo yameharibika, hakuna wanyama, walikwisha nini, tabu nyingi ziliingia katika Misri, lakini mfalme pale haoni, na ndio watu sasa wameenda kwake kupitia jumbe ambao wanaweza ongea na Farao na maliwali wakuu, wakaenda kumwambia, wewe yani hauoni, maliza huu mtu ama uachilie watu waende, kwa sababu nchi yetu imekwisha. Kwa hivyo wapenzi, wakati wanasema hivi, wewe haufahamu, haujui, nchi ya Misri imekwisha. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Yaani Farao hataki kuambia watu waende. Wakati nzige aliwaambia nendeni, lakini akawauliza ni kina nani wataenda? Yaani hataki waende wote, anataka waende sehemu fulani. Na hapa ndipo Musa ataongea. Musa akasema, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu, tutakwenda na wana wetu, na tutakwenda na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, na kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Hakuna kitu chao watakachoacha. Amemwambia kila kitu, tutaenda na kila kitu yetu. Tutaenda sisi wote, watoto wetu, vijana wetu, wazee wetu, hata wale unaona wakongwe, wale hawawezi kutembea, tutawabeba, tutaenda nao. Hakuna kitu yetu tutaacha hapa Misri. Hatutawacha. Na ndiyo neno la Mungu litimie walilonena na mtumishi wake Abrahamu, ati ya kwamba nitawatoa kwa nguvu Za ajabu sana katika ile nchi ya utumwa, nami nitaenda niwape nchi yao. Kwa hivyo wapenzi, hawabakishi kitu. Wakati unaenda kubarikiwa wapenzi, beba vitu vyako vyote, beba jamii yako, saidia watu wako. Acha kukaa huko kama wewe nyapara, huwa unawafinyilia wengine. Ukiwa na uwezo wasaidie, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu na ndio aweze kukuongezea. Musa aliongea kwa niaba yao akiwa na Harun, akasema hakuna kitu tunaacha nyuma. Lakini akawaambia, yani Farao akawaambia, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyo wapa ruhusa kwenda pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Yaani anajaribu kuwaogofya, anataka waogope. Anawaambia nitawakubalia ndio mwende, lakini mjue huko mbele mkienda na watoto wenu kuna shida, kutakuwa na mambo mabaya, kuna uovu mbele zenu. Na sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima. Kwa hivyo mkienda na watoto kutakuwa na shida. Kwa hivyo kunaweza tokea shida, mtakutana na adui, mtapigwa na watoto wenu watauawa. Anajaribu kuwaogofya namna hiyo watoto, kwa sababu hawapigani, itakuwa ni mzigo kwenu wakati mnakutana na adui. Kwa hivyo anawaambia, sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima, mkatumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni mwa Farao. Farao akamwambia, kwendeni nyinyi watu wazima, ninyi mwende mkamtumikie Bwana wenu. Na hakutaka wampe jibu, aliwafukuza. Akamwambia, get out, tokeni hapa kabisa, kwendeni. Lakini unaona amekataa na watoto. Na wakati mtu yoyote atakuja hata kwa boma yako akwambie we nenda uache watoto, hakuna kitu amefanya, amekumaliza kabisa, kwa sababu watoto watakuwa wazima, atawatumia, watazaana tena. Kwa hivyo wapenzi, hii haikuwa njia nzuri, alikuwa bado hawajawaachilia, alikuwa bado amekataa. Kwa hivyo wapenzi, tuone anasema nini. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige wa ile mimea yote ya nchi, yaani yote iliyosanzwa na ile mvua ya mawe. Mungu akakasirika, akamwambia nyosha mkono Musa, hakuna kusubiri tena, nyosha. Nzige wa kule kila kitu kile kilichosalia wakati wa mvua ya mawe, kusibaki kitu hata kitu. Basi Musa akaunyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo wa mashariki. Unajua upepo wa mashariki huja na mambo mengi sana. Unajua mashariki, mtaona vile mashariki kuna pepo nne. Upepo ni wa aina nne na zote zina maana katika neno la Mungu. Kuna upepo wa kusi, kuna upepo wa kaskazi, na kuna upepo wa magharibi, na kuna upepo ambao ni wa mashariki. Upepo wa mashariki huwa umebeba nguvu za Mungu sana, lakini wa magharibi hasa huwa ni kupoesha. Na mwingine huwa ni kusalimisha, upepo wa kusi. Kwa hivyo wapenzi, nataka kuambia nini? Tutaongea hiyo wakati wake ukifika, wakati wa upepo. Lakini sasa umeambiwa upepo wa mashariki ndio ulikuja, ukaja. Upepo huo ulipokuja wa mashariki juu ya nchi mchana kutwa, ulikuja wakati wa mchana na usiku kucha, kufuatanisha. Upepo huo ukija, sisi ambao tunakaa katika nchi hizi wakati kama huu ambapo theluji inaanza kuisha polepole, tunakaribia kuingia wakati wa upanzi wa chakula, tunaona upepo umeanza mkali sana. Usiku unapiga kelele, mwanzi wake unapiga kelele usiku, hata unafikiri pengine itachukua paa za nyumba. Kwa sababu gani? Unakuja unabeba ile theluji na ice, inabeba ikibadilisha ikibadilisha, nchi inaanza kukaa bila maji. Hiyo maji inarudi mbinguni, inarudi katika mawingu, hiyo maji ya snow inaenda namna hiyo, upepo mkali sana. Kwa hivyo upepo huo wa mashariki ukija unabadilisha sura ya nchi. Kwa hivyo wapenzi, ukaja usiku na mchana, ukawa usiku kucha uliendelea siku hiyo. Kulipopambazuka, ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige. Nimekuambia huu upepo ukija, ukisikia upepo wa mashariki unakuja, unakujaga na shida ambazo ikija inakuja na nguvu za Mungu. Na unasikia hata wakati mwanakondoo atakaporudi atakuja kuingia kutoka mashariki. Kwa hivyo wapenzi, na milango yote tunaambiwa mlango wa mashariki. Hata katika ile jangwani yaani ile hema ya kukutania jangwani, mlango mkuu uliangalia mashariki. Kwa hivyo kuna mambo mengi tutajifunza, kwa sababu huko ndiko kuna nguvu za uweza. Hata jua hutoka upande wa mashariki wakati linapambazuka asubuhi. Na hao nzige walikuja, wakaja wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakaja wakapanda kila mahali, wakawa kila mahali, wakatua ndani ya mipaka yote ya Misri. Hakuna mahali waliwacha. Walikuwa wabaya mno, Hawaja kuwapo nzige kama hao majira yoyote. Wao nzige walikuwa wengi, haijaonekana namna hiyo katika majira yoyote. Any season hakujawahi kuonekana kama hiyo ya siku hiyo katika Misri. Wala baada ya wao hawatakuwa wengine jinsi hiyo. Mungu aliweka hii ahadi. Kwa hivyo hii ni promise, hii ni ahadi ya Mungu ya kwamba hakuna siku nzige zitakuja nyingi kama vile zilikuja siku hiyo katika Misri. Kwa hivyo wakati unaona nzige mahali popote, unajua haijafika kiwango ya wakati ule wa Farao. Kwa hivyo wapenzi, zikaja kwa wingi, zikawa kila mahali, kwa kuwa waliufunika uso wa nchi, hata nchi iliingia giza. Nchi ikawa giza kwa sababu walifunika na wengine bado walikuwa juu. Kwa hivyo ikawa nchi yote ni giza. Wakala mimea yote ya nchi na matunda yote ya miti yaliyosanzwa na ile mvua ya mawe. Kitu chote kilikuwa kimebakia, yote walimaliza, wakamaliza yote. Hapakusalia hata jani moja, mti wala mmea wa mashamba katika yote ya Misri. Hakuna kitu kilibaki kule Misri. Walikula vyote, walimaliza vyote, kila kitu walikula. Na unajua wakati wanakula wanazaana, wakati wanakula nzige huwa wanazaana. Usidhani ati wanazeeka wanakufa, wanazaanaga wakiwa kazini. Majeshi ya Mungu haya. Basi ndipo Farao akawaita mara na Musa na Harun haraka, akasema, aliwaita haraka this time. Yaani mambo yamekuwa makali sana, aliwaita haraka sana. Nimemfanyia dhambi Bwana Mungu wenu na ninyi pia. Unaona sasa ametubu kwa njia nyingine. Kumbuka ile alitubu mbele ya Musa. Sasa anasema nimefanyia Mungu wenu dhambi hata na nyinyi. Kwa hivyo sasa ameanza kuona ai, mambo si rahisi. Ameanza kumbuka vile watu wake walimwambia, kwani haujui Misri imekwisha? Kwa hivyo sasa ameanza kuona kweli hii giza ya nzige imeleta maneno, hakuna kitu kimesalia. Basi sasa nawasihi, nawaomba. Basi sasa nawasihi, maana yake nawaomba. Sasa ameshuka, ameanza kushuka. Nisamehe dhambi yangu mara hii moja tu. Anawaambia nisameheni tu mara hii moja tu. Mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki tu. Anasema aniondolee tu hii kifo. Nendeni mkamwombe Mungu wenu aniondolee tu hii nzige, imekuwa yani siwezi kustahimili na nimetubu mbele zenu. Kwa hivyo akatoka kwa Farao na kumwomba Bwana. Musa aliondoka. Musa akipata habari namna hiyo, anaondoka mara moja, anaenda kutimiza vile ambavyo ameambiwa, kwa sababu haja yake kubwa ni waondoke katika Misri, waende katika nchi ya ahadi. Na wakati Farao alisema namna hiyo waondoke na amsamehe, basi alitoka mara moja na akaenda mbele ya Bwana. Bwana akageuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka ya nchi ya Misri. Si niliwaambia upepo wa magharibi huja kuponyesha, ni wa kuponya. Na wa mashariki ni kuja kumaliza. Kwa hivyo wakati Musa alienda mbele ya Mungu na akaomba nzige ziondolewe, Mungu alileta upepo wa magharibi wa kutuliza, na nzige zote zikasukumwa zikaenda katika ziwa la Shamu, yani Red Sea, zikatupiliwa kule. Lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao uwe mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa waende zao. Alikataa. Mungu alizidisha roho yake kuwa ngumu. Kwa hivyo alipozidisha, hakuna kitu kiliendelea, na ndipo sasa Mungu akatuma tauni ya 9, yani akaleta giza katika Misri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, wala watu wapapase papase gizani. Sasa macho ile unaona naye sasa haina haja, macho kwisha. Hiyo ni kusema utaangalia ni giza tu, giza nene, hakuna kitu utafanya, hakuna kuonana, ni kupapasa mkono, kaa vidole vifanye kazi na miguu, ujue mahali unaenda. Kama ujui, walio safarini kutumbukia. Kwa hivyo wapenzi, giza ikaja, giza kubwa. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku tatu. Siku tatu hawakuweza kuonana. Mke hakumuona bwana wake, mama hakuona mtoto, hakuona punda wake waliosalia, hakuona chochote. Mtu alikuwa akikaa ulimwengu wake peke yake, mtu alikaa kivyake.
Wakati hasira ya Mungu itawaka, watu watakaa kivya. Hakuna kitu mtu huona, mtu huona yake tu, haoni ya wengine. Ndio nasikia hata katika neno la Mungu ati hata mama atasahau mtoto. Mama anaweza sahau mtoto, ni Mungu tu pekee hawezi sahau. Wakati mambo yamekuja magumu, basi huwa ni mtu na vyake. Hakuna mtu anakumbuka mwingine, kwa sababu giza hili halingeweza kukuwezesha uone kitu. Nakumbuka jambo moja. Kwa hivyo hata mioto ilikuwa imepoa katika nchi ile, kwa sababu kama moto ungekuwako, si watu wangekuwa wanaona? Wangekuwa wanaona na zile miale ya nini ya moto, na wengine wangewasha moto, na wengine wangetumia namna nyingine yoyote. Lakini hiyo ni kuonyesha kulikuwa giza siku tatu. Kwa hivyo hakuna hata moto katika nchi ya Misri, hakuna mahali paliokwa moto. Na kwa hivyo kama hakuna moto, hakuna upishi, hakuna kula. Unapika na nini? Unajua hata jikoni iko wapi? Kila kitu ni giza. Hauoni kitu. Watu walikaa, walilazimika kutokula chochote, wakakaa hivyo kwa siku tatu. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa wakati wa muda wa siku tatu. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga, wakaona kwa kwao, walikuwa wanaona vizuri. Wana wa Israeli walikuwa wanaona vizuri kabisa. Mfano, sijui nikupe mfano gani hapa. Unajua wakati mwingine sisi wanadamu huwa hatuoni katika giza wakati kuna giza kuu. Lakini ukiwa mahali kama mwituni, mahali kuna wanyama, ama pengine unapaka katika nyumba yako na mbwa, utaona macho yao yanawaka usiku, wanaweza kuona. Kwa hivyo wewe hauoni, lakini hao na chui na wengine wanaona, wakati wewe unaona giza. Lakini this time, huu wakati wote walikuwa wanaona giza. Kwa hivyo wana wa Israeli ni kama walikuwa wamepewa nguvu kama za wale wanyama wanaona gizani, hao waliona tu na kuendelea na mambo yao kawaida. Kwa hivyo wapenzi, Mungu anaweza tenda muujiza iwadhuru wengine na wewe iwe ni faida kwako. Kwa hivyo wapenzi, Farao akamuita Musa na kumwambia, haya nendeni, ondokeni, mwende, ondokeni mkatumikie Bwana Bwana, kondoo zenu, ng'ombe zenu waachwe, watu wenu, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Sasa unaona amewanyang'anya mali, anawaambia waende, lakini amewanyang'anya mali, anawaambia waende, bebeni watoto wenu. Mbeleni alikuwa amesema watoto wasiende, lakini sasa anawaambia nendeni pamoja na watoto wenu, lakini ng'ombe zenu na wanyama wenu, kondoo muache wale ambao wanakula. Hiyo ni kusema mnaweza enda na punda zenu na farasi kama mnaye, nendeni, kwa sababu anajua hizo hawakuli huko jangwani. Watu wa Mungu hawakulagi hizo vitu. Lakini sasa, lakini najua iko watu hukula punda. Anyway, tuachane na hiyo. Lakini alisema ng'ombe na kondoo kwa sababu alijua hicho ni chakula chao. Kwa hivyo hawatakuwa na chakula jangwani cha nyama na mengineo. Kwa hivyo na watoto wao watakufia jangwani. Hiyo ni kama kuwahukumu, mwende mkakufia huko jangwani mkimwabudu Mungu wenu bila wanyama wenu. Kwa hivyo wapenzi, alipoambia hivyo Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama na wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Musa akasema hapana, hatuendi. Tunataka tuende pamoja na wanyama wetu kwa sababu ndio tutatoa dhabihu mbele ya Mungu. Kwa hivyo kama wangeenda bila wanyama hawangetoa dhabihu na hawangetoa zile dhabihu za kuteketezwa. Na unaelewa dhabihu za kuteketezwa ni nini? Ni mwana wa Mungu, yaani ya kuondoa dhambi. Kwa hivyo tutaangalia wakati tunaangalia hema jangwani kuhusu hizi dhabihu za kuteketezwa. Kwa hivyo unakumbuka hata huyu ndugu yetu Abrahamu alitoa dhabihu hizo mbele ya Mungu, alikuwa akitoa kila mahali, alijenga madhabahu. Kwa hivyo wapenzi, hawangeweza kutoa dhabihu kwa Mungu. Na ninataka kukuambia nini? Mungu anapenda harufu nzuri ya dhabihu ambazo zinatolewa, kwa sababu utaona wakati tutasoma katika kitabu cha Walawi utakuta ya kwamba mafuta ni muhimu sana kwa Bwana, sababu hiyo harufu humfutia Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Nataka mshike hii vizuri. Mungu ni roho, na mambo ya kiroho yanatumia hewa, kitu kisichoonekana, na hali hata yale makabila mengine hata yajui Mungu huwa yanatoa dhabihu hizo za damu, wanachoma na mambo mengine. Lazima muelewe hii maneno. Nataka muje muone ukweli wa neno la Mungu, na ndio Yesu alisema mtakapojua kweli itawatoa katika utumwa, itawaweka huru nyinyi.
Lakini wakati wote hamutajua kweli, mtakuwa mnang'ang'ana na mambo kidogo kidogo hivi haiwasaidii. Ingieni neno la Mungu mjue ukweli uko wapi. Mkishajua mambo yote inakuwa rahisi. Kwa hivyo wapenzi, hakutakuwa na mambo ya mashindano. Kwa hivyo wapenzi, akasema lazima tuende na wanyama wetu tukatolee Mungu dhabihu, kwa sababu ilikuwa lazima tuwe na kondoo wetu, lazima vile vile tuwe na ng'ombe zetu, twende tukatoe dhabihu. Hatuwezi kumtolea Mungu dhabihu za punda na farasi. Hapana, hatutoagi hizo dhabihu, tunatoaga hawa wanyama wanaokubalika mbele ya Mungu. Kwa hivyo makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inatupasa kutoa katika hao ili tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Yaani hata ukwato, unajua ukwato ni ule mguu wa farasi, ni ule unaokanyaga chini ama wa punda. Hiyo ndio tunaita kwato. Hiyo kwato wanasema hatutaacha. Hata ikitoka, ikiweza kung'oka kutoka kwa mguu wa punda ama ng'ombe ama kondoo, hiyo hatutawacha, tutabeba, tutaenda pamoja naye. Hatuachi kitu yetu hata moja. Kwa hivyo wakati mwingi kama vitu vyako hautoi sadaka kwa watu wa Mungu, ni vizuri kubeba vitu vyako kulingana na vile ambavyo unavyokwenda, kwa sababu ni muhimu. Utamtolea Mungu nini kama vingine hauna? Nasi hatujui hata tutakapofika huko. Kwa hivyo tunataka vitu vyetu vyote tubebe, kwa sababu hatujui tutakuwa na muda gani wa kwenda huko, kwa sababu wengi walikuwa wameamini ni siku 3, lakini sasa Musa ameanza kutoa siri ya kwamba hawajui watakuwa huko kwa muda gani. Sasa hapa ndio siri imetoka, sio siku 3. Sasa inaonekana Musa amefunuliwa ya kibinguni, anajua wataenda na hawarudi nyuma. Siku 3 wangerudi, lakini sasa hajui watachukua muda gani. Ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Kwa hivyo wakati tunaenda tubebe kila kitu yetu, kwa sababu hatujui itakuwa muda gani. Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Tena amekuwa mgumu hata Mungu saa ingine. Wakati mwingine mimi husoma hii kitabu nashindwa sasa Mungu hata habadiliki kidogo tu. Lakini nikajua siri moja ya kwamba majaribu yote ya ulimwengu ni 10 ambayo waganga na watu wengine wanaweza kutumia. Na hiyo 10 ndiyo ile Yesu alipigana naye, kwa sababu Yesu alikuwa katika mwili huu ambao tunaita Edom, Esau, yani udongo mwekundu ndio mwili, yani Edom ni udongo. Na huu udongo kupigana na ulimwengu ili uweze, ni lazima udongo ni namba 4 katika namba zile zinahesabiwa za kibibilia. Namba 4 kupiga mara na 10 ndio inakuja siku 40. Yaani mwanadamu udongo apigane na majaribu ya dunia 10 inakuwa 40. Ndio maana wengi tunajifunga siku 40 kuweza kupigana na ulimwengu. Kwa hivyo wapenzi, mambo iko namna hiyo. Kwa hivyo wapenzi, mwanadamu mashindano ile anashindana naye ni 10. Na hii 10 lazima ukae kiwa mwanadamu 4 na 10 ni 40. Unapigana naye. Na ndio Musa anakaa kule mlimani siku 40. Na wakati mwingine alikaa double siku 40 usiku na mchana. Kwa hivyo wapenzi, unaona namba hizi lazima uelewe katika Biblia zina maana yake. Hakuna kitu katika Biblia hakina maana. Biblia ni kodi, yaani ni aina fulani ya siri iliyofichwa. Ukiweza kuigundua, kwenda Isaia 28 uone laini kwa laini, mstari kwa mstari, hapa kidogo pale kidogo, ukiunganisha unapata jawabu. Kwa hivyo wapenzi, hii ndio maana nataka tuingie katika maandiko tuweze kufahamu vizuri. Lakini Bwana aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu bado. Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena, kwani siku hiyo utakayoniangalia uso wangu utakufa. Sasa amemwambia Musa, sitaki kukuona, kwenda kabisa, kape, kwenda kabisa, uondoke, nisikuone. Siku ile utaona uso wangu, wewe utakuwa umekufa, nitakuua. Yaani hata sasa amefika, hasira zake zimefika juu. Farao amekasirika. Sasa anaona Musa, haoni Mungu kwa sababu hawezi fikia Mungu. Sasa anaona huyu mtumishi ndio nitaua, aache kuleta huu ujumbe. Watu wa Mungu ndio wengi uawa. Wakati mnapeleka ujumbe kwa mataifa, ndio wengi wao uawa, kwa sababu hawataki kuonekana. Sababu inafanya hata watu wa nchi wawe kinyume na mfalme. Kama vile uliona walienda kwa Farao wakamwambia, kwani hauoni nchi imekwisha? Sasa Farao ametoa huu ujumbe, anamwambia nikikuona tu wewe utakuwa umekufa. Musa akasema, umenena vema, mimi sitakuangalia uso wako tena.
Mtu wa Mungu anamwambia sitakuwa na haja na wewe tena. Kwa hivyo wapenzi, Musa amefika mahali pale, na hapo ni sehemu ya 10, ya 9. Sehemu ya 9, Farao ameharibika, ameona sasa hapa mchezo mbali, hakuna mambo hapa tunaweza ongea na huyu ndugu, kwa sababu sasa watu wangu wanaendelea kuisha, mali yangu imekwisha, lakini moyo wake bado ni mgumu. Bonyeza pale, tutakutana kwa somo la 10 ambapo tutaona katika ile sura ya 11 tujue mambo yataendelea namna gani. Wapenzi, ni vizuri kulijua neno la Mungu na tusimame na neno la Mungu ili Mungu wetu aweze kuturehemu na